Ah.
Unaanza. Unajua juzi uliniuzi sana. Yaani una tabia kunistua mpaka moyo wangu unalipuka. Mimi sipendi tabia yako nikwambie.
Jua na wewe unaanza kuzeeka wakati bado kabisa, yani bado. Lakini unaanza kuona tabia za kizeezee. Wakati mwingine unajua unatakiwa uchangamke na uchangamke. Yaani mara mama.
Kwa staili hiyo ya kuruana.
Sasa ngoja nikwambie. Shemeji, nimetafakari, nimewaza, nimewazua. Nataka kuoa. Haki ya Mungu nakwambia.
Yaani wewe uoe.
Ala. Sasa tena unauliza au nini? Hilo jibu swala, yani kabisa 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 nastahili nioe wakati umeshafika.
Usitaki kunichekesha.
Aya mama we. Kwanza nikiangalia nyumba kubwa sana. Pili, nyumba ni ya blaza.
Ah, hapo hapo. Unajua nini? Mtu mpaka unafikia maamuzi ya kuoa, ina maana wewe ushakuwa mkubwa. Yaani una uwezo wa kujitegemea.
Ndio maana sasa wewe nyumba hii kubwa yote ukae peke yako, hayo si manyili hayo.
Sasa tena iwaje wewe mwanamke huko umlete hapa?
Ukisikia manyili ndo hayo. Unaletwa mke mwenzako, kidogo mnagombana gombana, mnaekeana ekeana taarabu kidogo.
Ah, dadi.
Nakwambia shemlangu.
Michael. Vipi? Ujambo?
Jambo. Poa.
Shwari.
Shwari.
Uko poa?
Eh.
Baby.
Oh.
Ambie.
Karibu jambo. Karibu.
Shwari.
Oh, naona wageni.
Dogo. Vipi?
Safi tu brother, hapa safi tu.
Eh, bwana karibuni. Karibuni.
Karibuni. Asante.
Vipi mke wangu hapo?
Safi. Nashukuru Mungu tuko salama.
Eh, bwana karibuni jamani. Okay, hapa ndo nyumbani jamani, sawa? Ah, huyu ni mke wangu anaitwa Maria.
Shikamoo. Marhaba, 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 marhaba.
Shikamoo dada.
Na huyu ni mwanangu anaitwa Michael. Yule pale ni mdogo wangu.
Naitwa Amazing. Yaani mzee wa vitu fulani hivi amazing. Yaani mzee wa swaga yani ile.
Hebu tulia basi.
Ah, yani unajua inabidi wakaribishe wajue kwamba mimi ndo mzee wa swaga zote yani hapa ndo nasababisha.
Basi tulia.
Jamani, mimi naomba mzoee.
Sawa.
Karibuni, karibuni sana, karibuni sana, mimi ndo First House. Karibuni.
Okay, baby.
Mhm.
Nafikiri kile kilio chako cha muda mrefu nimekifanyia kazi. Hawa watakusaidia.
Swadakta. Safi, safi sana.
Siwezi kuamini. Nashukuru sana mume wangu.
Unajua kweli kwenye siku zote leo umefanya jambo moja la mbolea sana. Nilikuwa namwambia shemeji kwamba unajua nyumba ishakuwa kubwa. Alafu wewe uko busy, huyu uko busy, mimi pia niko busy na mambo yangu. Sasa inabidi nyumba ipate watu wa kuhakikisha kazi zinaenda. Aise, karibuni sana, karibuni sana, na mimi ndo nitakuwa bosi wenu mdogo.
Karibuni jamani. Sawa. Huyu bwana ndo alivyo.
Ndio hivi hivi nilivyo, yani mnavyoniona hivi.
Sawa. Hapa ndo nyumbani, jisikie mko huru. Sawa. Mke wangu, umefurahi?
Mhm. Mimi nimefurahi sana.
Hata mimi nimefurahi.
Nikwambie jinsi nilivyofurahi. Ila nashukuru sana.
Maana kila siku unalia unalia.
Yaani nafurahi sana mume wangu kwa kitu ambacho umekifanya. Mungu akubariki sana. Karibuni. Jisikieni mpo nyumbani.
Asante.
Sasa hebu utawaelekeza elekeza.
Hata majina siwajui. Jamani, wametokea wapi?
Yaani
Wanaitwa nani baby?
hilo nalo neno japo sio la Bwana, maana yeye anayakashikilia kufanya kazi zote.
Okay, sawa. Basi wangejitambulisha wenyewe.
Dada hapo unaitwa nani?
Diana.
Unatokea wapi? Na wewe kaka?
Mimi naitwa Stewart, natokea mkoa wa Singida.
Oh, Singida. Haya, karibuni sana. Jisikieni mpo nyumbani.
Asante. Asante sana.
Baby, mimi naona niwapokee mizigo niwapeleke sehemu husika.
Yeah, okay.
Na muoge, mpate kupumzika, ndio mambo mengine. Karibuni sana. Nipateni.
Karibuni, karibuni jamani, karibuni sana.
Nipateni.
Feel at home. Sawa eh? Diana.
Diana.
Wow, jamani. Mbona mambo watu
Sijui kwa nini walimu leo wametoa mapema. Vipi chakula kipo? Natoka kuosha vyombo.
ugali leo umechelewa. Mbona kama kuosha vyombo? Yaani sufuria si hivyo nini?
Sasa mimi ndo nitakaa na njaa leo.
Nakutania. Wewe nimekupikia ubwabwa.
Ubwabwa. Hey, na nakula mimi nitakuwa kama baba. Ubwabwa, ubwabwa, ubwabwa mtamu sana.
Ila mimi ubwabwa kuna masharti.
Eh?
Ukitaka nikupe ubwabwa, hizo nenda kwanza kabadilishe nguo. Kama ukiwa homework ukifanya kwanza kabisa, alafu uje nikupe. La sivyo sikupi hapa. La sivyo sikupi.
Mimi ninachokupenda hiko. Nitafanya homework vizuri, nafanya homework namaliza, kuja kula ubwabwa. Bye.
Haya.
Oh. Yeah. Na leo sikia. Michael!
Na mwango.
Michael! Kuja, kuja, kuja.
Nini hapo?
Angalia umefanya nini hapa mezani?
Mimi nimekula.
Kwani mimi naongea na nani?
Mimi nimekula.
Chakula chako hiki?
Mimi nimefika hapa shule, nimeangalia jikoni hamna chakula. Mimi nikaona hapa chakula, mimi nikala.
Salale. Sasa Michael, chakula chako wewe kweli unaekewaga hapa. Hapa tunakula mimi, lakini chakula chako kila siku unaekewa jikoni cha mtoto. Kwa hiyo umekuja hata hujashangaa kuona umewekewa mlima kabisa. Na unakula siku hizi yani. Yaani pumbavu zako sasa umeniweka mimi na hiki sikitonge mwana hiki. Wewe.
Sasa mimi sikujua, mimi nimeona chakula hapa nikadhani chakula changu, nimerudi shule na njaa nikala.
Mimi nafanyeje sasa? Na mimi ndo nina njaa, nafanyeje sasa? Yaani wewe unaona unataka mimi nifanyeje? Na mimi ndo nina njaa huku umeniachia kitonge mwana hiki, mimi kila nitafanya. Nitashiba nini jamani? Sikuoneana hapo jamani mtoto wewe. Eh?
Sijui wewe kweli wewe mtoto wetu kweli hujaokotwa wewe?
Mimi sijaokota.
Kwa sababu wewe kila siku unanitia hasara ya tumbo. Nikiweka andazi langu umebeba, chapati umebeba. Kuna siku nitakuua nakwambia kabisa. Yaani sio vitu vizuri. Sasa unaniachia hivi kabisa wewe unajua kabisa. Yaani hili ni tonge la mtoto. Kwa sababu kutoka hapa kuone sababu. Ila wewe uliniambia mtu wa wapi vile?
Mimi ndugu yangu bwana anatokea Singida, wilaya Manyoni kama nilivyojielezea asubuhi.
Sawa sawa. Kwa hiyo kazi zako ndo hizi za ndani au hii imetokea tu?
Hamna, kwa sababu mwenyewe kuna kitu ambacho nilikuwa nakipenda, sema ndo hivyo, kutokana na najua tena maisha, sababu utajikosa. Kuna mtu ambaye anamjua ndo alituunganisha hadi sisi kutuleta hapa, lakini mwenyewe kuna kitu ambacho nilifikiria kufanya, lakini ndo hivyo tena maisha.
Sawa, haina ubaya yote maisha. Mimi ndugu yangu naimba, nafanya fanya mambo ya muziki ya kidogo.
Hey.
Najaribu jaribu.
Wewe msanii kumbe?
Live.
Hata mimi wangu nilikuwa napenda sana kuigiza.
Ah.
Sababu ndo yani kiukweli yani ndo kitu ambacho kilichokuwa ndani ya moyo wangu, sema ndo hivyo, unajua tena hamna mtu wa kushika mkono.
Ah, ise yale mambo yale bwana, mimi naona ni bora kuimba. Yale mambo yale yataka sijui serious, sijui kulia, sijui nini ile. Ah.
Sema ndo hivyo nilikuwa ni
Baby, mimi kwa sasa nafarijika sana kutokana na jinsi wafanyakazi wanavyofanya kazi vizuri. Hasa sana ukimwangalia Diana, yani anafanya kazi vizuri. Kwanza ni msafi wa nyumba, pili anapika chakula kisafi kitamu, tatu yeye mwenyewe pia mwili mimi nilikuwa nachoka, unajua baby. Wale nao binadamu ujue.
Kwa hiyo mbona waongeze mshahara, si ndio?
Mimi naomba tuongeze mshahara, yani kila mmoja anapokea 200,000, 200,000 kwa mwezi sio mbaya. Please.
Basi usijali mke wangu, sababu wewe ndio umeniambia hivyo. Basi mimi haina shida.
Sawa. Lakini baby, kizuri sana kinachonifurahisha kutoka kwa Diana, anampenda sana Michael. Yaani sijui nikwambiaje, hicho ndio kinachonifanya nazidi kumpenda msichana wa kazi sana.
Kweli. Yaani na mimi ndo nilikuwa nataka iwe hivi. Sasa kama anafanya hivi itakuwa nzuri sana.
Basi sawa mpenzi wangu, nakupenda.
Hata mimi.
Tupumzike, maanake nitakusemesha mpaka utachelewa kulala, kesho utachelewa kazini wewe.
Na uniamshe asubuhi.
Mimi sikuamshi.
Sawa. Siache hela kula.
Mimi nakutakia kazi njema.
Poa, baadaye.
Usome sawa? Haya.
Baadaye sawa.
Poa.
Kama kuna shida utani.
Of course.
Sawa. Tatizo lako wewe una wivu sana.
Si nakupenda.
Okay.
Haya, kazi njema.
Okay, baadaye.
Michael. Bye.
Mwambie bye.
Bye mama.
Bye. Ukasome.
Sawa.
Haya.
Mwambie nitakuwa wa kwanza mimi kila siku naongoza.
Saluni.
Yeah, ni mteja wako mzuri sana.
Karibu sana.
Asante.
Basi uniletee na wengine.
Hata usijali mami. Kumbe saluni yako.
Ni saluni yangu.
Wow, hongera.
Asante.
Hongera sana.
Asante sana.
Okay.
Ah, karibu sana. Nimefurahi kuona mtu maarufu kama wewe.
Hata mimi nimefurahi pia.
Furahia. Njoo na maongezi na wewe.
Mami, do hurry, yani nina haraka zaidi ya haraka.
Habari hapa.
Salama tu, sijui za nyumbani.
Safi, kazi zinaendaje?
Kazi nashukuru zinaenda vizuri.
Nini kimepungua?
Kitu ambacho kimepungua sasa hivi ni weaving, steaming ya dark and rough pamoja na rasta.
Dark and love, steaming, nini hizi rasta, okay. Ah, nafikiri kwenye sikukuu zetu hizi nitaingiza mzigo.
Sawa, ila jitahidi, si unajua sikukuu hizi wateja wengi na kipindi cha biashara niko hapa.
Sawa, mimi sio mkaaji, nimekuja tu mara moja kwa cheki, ni sehemu naenda.
Hai.
Diana, yaani hapa kiukweli kabisa mimi nimechoka. Tena viungo vyangu vyote vimechoka. Yaani ukiangalia ile jengo kubwa, wewe fikiria hadi kule kote kule hadi huko tunafanya sisi kazi.
Kwani wewe peke yako unachoka? Mimi? Yaani tangu asubuhi unajua sijapumzika. Nimeamka tena na mjombo kibao. Baada ya hapo nguo kibao. Yaani mpaka sasa hivi ndani kuchafu. Na nimechoka hapa, sijui tena nafanya nini.
Labda nikwambie kitu kimoja. Hapa cha msingi bora kutumia akili yangu. Kitu nikwambie kitu bali.
Bosi akijua.
Bosi hawezi akajua kwa sababu tutafanya siri.
Sikia basi sawa, kwa sababu hata mimi naona bora tufanye hivyo. Kwa sababu kwa mteja.
Ila anachokwambia kuwa makini, sababu si unajua masharti ya kule.
Yeye anapenda ubwabwa.
Bwana, humu ndani katika hii nyumba nimekula vyakula, ubwabwa, ugali, ndizi, lakini sijawahi kula chakula kilichopikwa vizuri kiufundi na mtu ambaye kabisa unajua huyu kafundishwa kupika kwao kama hiki chakula kitamu. Yaani hata mke wangu mie bibi fulani hajawahi kupika chakula kitamu ambacho unakula unajisikia umekula chakula. Sasa ninadanganya wewe mwenyewe unakula hiki chakula. Hili limezidi utamu, yani hili limezidi, yani huyu afikii miziki, huyo mziki mwingine wewe bwana. Mimi chakula tunakula kila siku, huyu anapopika hapa. Kila siku ninakula. Na kuniambia eti
Wewe shemeji yako hajui kupika.
Bwana. Wewe kuna tofauti kati ya tofauti na tofauti kabisa. Ingawa zote ni tofauti.
Kwa siku zote unakuwa chakula sio kizuri, si ndio?
Kuna kizuri na kizuri sana. Yaani sana ni kivumishi. Umeona mtoto jinsi anavyojua majukumu yake.
Baby.
Shemeji yangu mimi mumewe, lakini anaponifanyiaga huyu mwanamke huyu mimi mumewe.
Inatosha, inatosha.
Ila ukiniachaga anayonifanyiaga huyu Mungu shahidi. Yaani anakuambia kapakue pale.
Haupendi hata kula, upendi.
Sasa mimi nashangaa kweli huyu mimi kweli mumewe au vipi jamani? Mtu Mungu unamwandalia masha kama hivi. Mnamwandalia mumeo bwana.
Si ndio ujitahidi utafuta kwako kama hivi?
Ah. Oh, unanitafutia huo.
Naye atafute wake wako.
Wewe una matatizo.
Sio mbaya, mimi naoa bikita.
Wewe una matatizo.
Naoa na nini? Sio mbaya.
Yeah. Nataka nipime kiwango chake. Haya. Ukipata hizi nitaamini ule mtihani wa hisabati ni kweli umefanya kwa akili zako na umefaulu. Ila ukikosa hizi nitakuchapa. Nitajua umeiga. Haya, fanya.
Moja mara moja, moja. Mbili mara mbili, nne.
3 mara 5. 3 mara 5 15. 6 mara 6, 6 mara 6, 6 mara 2. 6 mara 2 12.
Unaongea kwa sauti ili tukusaidie.
Nasema tu 7 mara 9.
Wewe unashindwa ila saa ngapi sasa hivi unashindwa kufanya hesabu?
Ah, inaiweza.
Mbona kwenye mtihani umepata hapo unafikiria?
3. 10 mara 11. 7 mara 9.
Na ukikosa na kuchapa.
Wewe ulikuwa unapata.
Mimi namfundisha mtoto.
Ah, Bwana Mungu anasaidia.
Naona mambo sio mabaya, nazidi kuchezea chezea hivyo vitu.
Ah. Naona leo mama kunitembelea.
Eh bana, nimeamua nikutembelee kwa sababu kuna issue muhimu ambayo mimi na wewe itabidi tuifanye kidogo, tuiongelee. Kwa hiyo nimeona ni vyema nikafika sasa hivi.
Jamani, kuna wageni. Karibuni, karibuni. Karibu kaka.
Asante.
Kama sio mgeni kwangu. Kama namkumbuka sio mgeni kwangu.
Ah.
Ila anaitwa nani?
Majei.
Ya Majei, napenda sana kazi zako kaka. Nasema sura nimeona wapi? Hata dada pia sio mgeni kwangu. Jina tu ndo yanakuwa yananichanganya.
Naitwa Brenda.
Ya Brenda, nimeona kazi zako mbili tatu, unajitahidi.
Asante.
Hongera sana.
Asante.
Karibuni sana jamani, nimefurahi kuwaona.
Asante.
Basi Bwana Majei, mke wako kila nikienda mjini lazima niagize CD yako. Yaani ni mshabiki wako namba moja.
Ya, napenda sana kazi zako. Ah, karibuni.
Haki ya Mungu, Mungu haki ya Mungu. Ndio yeye kaka.
Mbona mmekuja bila taarifa?
Bwana.
Hata tungeandaa kitu chochote jamani, watu maarufu kama nyinyi.
Usijali, usijali. Usijali wala ondoa shaka. Kila kitu kipo sawa.
Haki ya Mungu. Habari kaka.
Eh bwana, poa vipi?
Safi. Umekuja kututembelea kwetu leo naona leo.
Naona mama nije ni wa supply.
Ah, kumbe rafiki yako huyu ni kakaangu, ni kakaangu huyu tumbo moja.
Eh.
Blaza masiara bwana, blaza bwana, yako unataka nitembee hapa nitembee hivi rafiki yangu.
Hebu tulia basi, tulia. Hebu tulia basi. Wewe unaenda wapi?
Nenda maeneo yangu ya kujidai kwanza, uone jinsi nilivyo kama hivi rafiki unaenda namna gani vipi uelewi.
Tatizo lako safari haziishi. Kila siku safari.
Kwa hiyo ina maana unamaanisha sijapendeza au
Okay. Basi panda huko twende, panda twende.
Mimi tena acha kukubali blaza wangu. Oyo. Oyo sasa jambo kama
Kuna deni.
Yaani ukisikia. Siwezi kukubali kabisa. Yaani siwezi kukubali hata kidogo. Shemeji. Ah, mama, shemeji wewe! Wewe shemeji wewe! Shemeji wewe! Yaani tuacheni masiala yote blaza. Shemeji, tuache mzaya. Kitu ambacho nimekiona leo katika nyumba hii, kama ningekuwa na moyo mdogo au na pressure ya kupanda na kushuka, mama yangu mngeniokota. Yaani mngenikuta, mngesikia niko Muhimbili. Yaani kuna matukio mengine unajua, yani nikitafakari hivi najiuliza, ni kweli kile nilichokiona au nilikuwa nipo kwenye njozi au ndoto? Siamini mpaka sasa.
Baby ujue ukashaanza.
Oh.
Yaani ushaanza habari zako.
Tatizo nyinyi kunisikia.
Yaani huyu baby kashaona hawa wanafanya kazi vizuri, majukumu humu ndani yamepungua na sifa yake.
Ala. Tatizo nyinyi mnachukulia kila wakati mimi nazungumza masiala. Sasa hivi niko serious. Nazungumza serious na maanisha ninachokiongea. Tulia unisikilize afu ujue namaanisha nini kwanza. Sawa sawa shemeji. Bwana. Sikia wenyewe. Wafanya kazi wachawi.
We tena ishia hapo hapo Amanzi. Ukitaka kukorofishana na mimi humu ndani ni swala la kuwauzi wafanyakazi humu ndani. Na wakiondoka wafanyakazi wangu humu ndani kwa ajili yako wewe, jukumu la usafi na mazingira yote ya hii nyumba utafanya wewe.
Asalale.
Ndio nishakwambia.
Lakini shemeji,
Mimi sasa hivi nimepumzika, sina pressure.
asu.
Nimetulia tuli kwa sababu wao wapo.
Wewe umeona wapi?
Humu ndani waone wapi na wakati wanaishi humu?
Amanzi, hizo bangi zako ulizovuta hizo, bangi ulizovuta hizo zisikuchanganye nakwambia.
Wale si wawili wale.
Tena baby mwambie kabisa ndugu yako, wafanyakazi wangu wakiondoka humu ndani kwa ajili yake atajuta.
Wewe umeona wapi? Alafu sikia. Swala la kumsingizia mtu wakati huna uhakika. Akisikia unafikiri itakuwaje?
Hivi wewe, kuna siku humu ndani hujawahi kutupa pressure? Ni siku gani ambayo umekaa bila kutupa pressure? Yaani kila siku Amanzi unatupa kitu kipya. Sasa hii ya leo huko kuliko. Ina maana huyu msichana kazi ni mchawi. Unataka kuniambia huyu ni jini?
Sio huyu, wote hawa na wasini. Nimeona wengi, wengi, ujue mtu mmoja.
Bwana hebu fanya uende. Maana unaona yaani unatutoa tu kwenye mudi.
Na unataka kuniuzi. Yaani ukitaka kuniuzi mimi, ongelea masuala ya wafanyakazi humu ndani.
Ina maana hamniamini. Siaminiki yani kwamba mnachukulia ile
Siwezi kukuamini sababu tabia zako wewe ni za ajabu.
Nenda ukalale.
one day mtakuja
Yaani wewe muda wote unajua tu muda wa masiara masiara.
afu mtaniambia, na mimi ndo still yani mtaniambia. Mimi ndo chakoda mtaniambia.
Hebu nenda kalale.
Naomba uende.
Yani
Basi naomba uende, tumekuelewa, tumekusikia ndio. Nenda.
mpaka siku mje mnaniu ndo mtakuja kuona. Unajua vitu vingine hivi.
Na huyo mdada mwanangu ampeleka.
Yaani huyu. Lakini ndio hivyo, yani inabidi mkae kwa makini.
Ndugu yako mimi saa zingine ananifurahisha, lakini saa zingine ananiboa. Sasa ndio maana gani tuliachongea huyu?
Unajua vitu vingine.
Mpaka sasa hivi sijatoka kitandani.
Sasa si ndoto hizo mke wangu.
Nimeota ndoto mbaya. Baby. Nimeota ndoto mbaya.
Nimeota Diana. Yaani Diana, yani nimeota ananifanyisha kazi. Yaani kazi za humu ndani mwangu, yaani nafanya kazi. Yaani nimeota tu nafagia, mara naosha vyombo, mara nafua, mara yaani kazi tu, lakini mazingira hapa hapa kwangu hapa. Hapo nimeamka nimechoka.
Hebu mke wangu sikiliza, unajua kuna vitu vingine lazima utumie akili. Sasa wewe umeota. Sasa hiyo si ndoto? Sasa ndoto ina ajabu gani kama ukiota? Kwa hiyo kuna tatizo? Kuota si kitu cha kawaida mke wangu, naye unanichelewesha kazini bwana.
Staajabu ya Musa utaona ya Firauni. Yaani ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni.
Ndio. Kweli.
Yaani ulichokiona wewe ndicho nilichokiona mimi. Nimemshuhudia Diana leo asubuhi akijigawanyisha mara tatu. Diana huyo yani wanafanana lakini wako watatu.
Ah, unajua bwana, hata chizi ukimshangaa sana anakuwa na kichaa. Mimi nilizungumza haya mambo kule, niliyaongea tena, nilijikakamua nikajipanga kabisa nije nifikishe nizungumze nilichokiona. Siaminiki, nadharaulika, ni mtu anakuona wewe taila, kaona kumbe sawa, wanao wataona. Mimi sasa hivi shemeji, mimi sasa hivi ndani humu naishi yani kama kunguru, wale wanatisha. Yani wale mchana njiwa, usiku popo, hatari. Mimi napita huku natokea. Yaani nikimuona yule napita huku natokea. Kwa sababu yani wewe acha. Yaani hapa mimi hapa nina bababu tuna ama lini humu ndani humu na ama. Wewe humu. Hatari. Unajua unalala unaamka kama vile ulikuwa unabeba matofali. Kumbe kazi zote unafanya wewe. Shenzi kweli, mshahara wanakula. Aisee, mwanzo kwa shehe.
Hebu acha masuala yako, sasa nikwambie.
Yaani hapa
Sasa ni tatizo. Na kama tatizo tujue jinsi ya kulitatua.
paka nakwambia nahamia.
Tatuliwe.
Yaani naama. Hivi sasa nimehamia mtaa wa saba, nyumba niliyokuwa ni zamani. Ndio kinachotokea.
Ya huko. Nacheka kama mazuri.
Kwa sababu shamba la Bwana hili, mbuzi wa Bwana hili, mazao ya Bwana hili. Kwa hiyo kinachotokea yote heli, anaambiwa amini. Wasomi hawaaminigi ya mambo. Wanaojifanya wamesoma soma hao. Mimi namshangaa kama yani kama kasomea elimu ya kwenda peponi.
Mimi naona sasa wewe huna cha kunishauri.
Cha kukushauri, hii itakuwa last warning au last chance.
Alafu wewe unajua unaanza. Unajua hapa tunaongea vitu vya serious shemeji, unajua. Na hili tatizo la kwangu mimi na wewe. Kwa sababu mume wangu bado hajaanza kuona haya mambo. Sijui umenielewa. Kwa hiyo tupange, ndio maana nimekuita hapa tupange.
Yule tatizo msomi. Aje tuzungumze naye, tumueleweshe. Kiwa elewi, ujue hapo kwenda kupanga chumba cha kiza. Siwezi kuishi haya maisha na kwenda Uswahili. Natafuta hata chumba cha 10,000 tunaishi. Lakini haya maisha ni tutaongea naye kwa mara ya mwisho, lakini ndio hivyo, yeye ndo mwenye nyumba na yeye aamini. Hapo tuombe Mungu kama tuamini sawa. Akiamini tujue.